Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Nikushukuru sana kuwa karibu na Special 4U TV, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa afya njema, kunipatia afya njema wewe na familia yako na wazazi wetu pia kuweza kuwapatia afya njema. Bwana anakuletea mambo ambayo rais ama aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyotaka yafanyiwe ama aliyoyafanya kabla ya kifo chake. Alikifanya kitu kikubwa sana ambacho kwa Mungu siku zote tunasema kwamba kitabaki kunukuliwa na kitabaki kuwa na heshima kubwa sana, heshima ambayo haitawahi kufutika. Na katika Mungu watu wengi wanaamini kwamba amekwenda mbinguni, amekwenda mbinguni kutokana na yale aliyoyatenda. Aliyoyafanya ni haya, maana tumeyapata kabisa kutoka kwa msemaji wa familia wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo msemaji wa familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli Ngusa Samike amesema kabla ya kifo chake hayati Dr. Magufuli aliongoza sala na nyimbo akiwa na madaktari na wauguzi wake. Amesema pia kabla ya kifo cha hayati Magufuli, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo na paroko wa parokia ya St. Peter Padri Alista Makubi walimpatia huduma ya kiroho ya upako mtakatifu, lakini pia Shehe Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zubeiri naye alimfanyia maombi kabla ya kifo chake. RP hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa wewe ndugu yangu ambaye upo kama mimi tu, ambaye hauna cheo chochote, lakini pia kwa wewe ambaye mwenye cheo, ambaye una wadhifa fulani, nyadhifa fulani serikalini, ambaye unaamini kabisa unaweza kufanikiwa katika maisha yako, ama umefanikiwa, una hiki, una kile, ni kipi unamkumbuka Mwenyezi Mungu wakati upo hai ama unasubiri wakati utakapokufa? Kwa sababu watu wengi tunashindwa kumuamini Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kifo chema tulipo sasa na hata pale tutakapokufa, kwa sababu ni watu wachache sana wanapewa muda wa mwisho wa kuweza kutubu na kumuomba Mungu na kuwaombea wenzao kabla ya kifo chao, yani ile dakika ya mwisho kabisa wanakaribia kufa. Mungu anawapa, anawabariki waweze kuomba na kuwaombea msamaha wale wengine ambao bado wapo, kwa sababu tayari wanakuwa wanajua kifo chao. Lakini kwa upande mwingine swala la kujiuliza, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alijuaje kama anakufa? Kwa sababu kuna watu wamefikia hatua ya mwisho kabisa, ama kutokana na ugonjwa wake madaktari waliweza kumweleza kwamba hauwezi kupona tena. Mitano tu na miezi mitano ni mengi makubwa ya kipekee. Ametetea watu wenye hali ya chini, masikini. Ni rais gani ambaye anaweza kujitoa na kwenda kuketi chini, kukaa na kuweza kuzungumza na mtu mlemavu, kupiga picha na mtu mlemavu akiwa amekaa naye chini kabisa bila yeye kujali wadhifa wake uliopo serikalini, lakini akaweza kufanya yale ambayo anaona kwake yanafaa kufanyika. Mungu amempokea, tunaamini katika hivyo, kwa sababu binadamu duniani ni mapito tu, na haijalishi wewe ni nani au umefanya nini katika dunia hii, iwe mwanasiasa mahiri au mwanamuziki hodari au iwe daktari unaokoa maisha ya watu wengine, askari mkubwa anayelinda na kuokoa watu, iwe mchezaji star au msemaji mkubwa kama Bugatti vile ambaye anajiita wakina Manara wale wanaongea sana. Mungu alivyo, hata ukiwa mrembo kama Cleopatra au Beyonce, ipo siku tu ambayo yeye anaweka roho yako sehemu ambayo watu wote watabaki wanastaajabika. Funzo kwamba ishi duniani kama unakufa kesho, na jitahidi kumwabudu Mola wako, ondoa chuki moyoni mwako na wapende wenzio.
Tenda wema na yaepuke maovu ili upate radhi zake Mwenyezi Mungu, au sio? So tumshukuru Mungu kwa kila jambo alilotutendea, kwa sababu ameweza kumchukua Mwalimu Nyerere, akamchukua Benjamin William Mkapa, akamchukua Magufuli, ambapo amemchukua wakati hata hajamaliza wakati wake wa kuweza kufanya kile ambacho anakifanya. Ukumbuke ameunganisha katika kanisa, tumeona Waislamu wakiingia. Vivyo hivyo yeye amekuwa akienda kila msikiti anaotaka kwenda atakwenda tu, kwa sababu hata anasema kwamba wasaidizi wake walikuwa ni Waislamu. So alikuwa na imani na dini zote za Waislamu, za Wakristo, wote, hakubagua mtu. Na ndio maana kuna wakati alimweka sana Shehe Mkuu wa Tanzania mbele, akampa nafasi kubwa sana ya kuweza kuwa anapata huduma zake za kiroho, ili ajue kwamba Mungu yuko upande wote, yuko upande wa Kiislamu, yuko upande wa Kikristo. Na tukumbuke kwamba Mungu hakuleta hizi dini ambazo sisi tunazitengeneza, tunaleta chuki ndani yetu. Hapana, alituma mitume wake akawapa, wewe utaongoza na wewe utaongoza. Lakini sasa watu kutokana na imani tofauti tofauti, maslahi ndio yamekuja kuleta utengano mkubwa. Lakini sote tukiamini kwamba tunamwabudu Mungu mmoja ambaye ndiye aliyeumba dunia kwa muda wa siku 7, bila kujali kwamba huyu atatoka huku, huyu atatoka huku, lakini aliumba dunia kwa siku 7 na akaweka kila kitu kwa siku 7. Na Mungu akamuumba Adamu, Adamu akapewa msaidizi na msaidizi wake akawa karibu na yeye. So katika vitu ambavyo tunaamini kwamba tuamini kwamba Mungu yupo na ana uwezo wa kutenda mengi sana na akatusababishia mazuri mema. So hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini kikubwa nilichokuwa nakwambia ni kwamba Rais John Joseph Pombe Magufuli alipata wasaa wa kuweza kuongoza nyimbo, kuongoza sala. Yeye kama yeye akaweza kufa akiwa ameongoza sala, ameongoza nyimbo, akiwa na shehe mkuu, akiwa ameshikilia wale waumini wote wa dini ya Kiislamu, lakini pia akiwa na Pengo, akiwa ameshikilia waumini wote wa Kikristo wakiwa naye hapo. Lakini Rais John Joseph Pombe Magufuli ndiye aliongoza. Kupitia hapa Special 4u TV, sijui una comment vipi, sijui unaongea kwa lipi, kwa sababu Special 4u TV siku zote ni kukupasha habari njema. Tupia comment yako kwa kile ambacho umekisikia. Unadhani je, Rais John Joseph Pombe Magufuli alitumwa na Mwenyezi Mungu ama tu tuweze kusema alikuwa na bahati? Mimi kwa upande wangu sitaki kuongea mengi sana, napenda nikushukuru wewe kwa kuwa karibu na Special 4u TV. Komenti yako ni muhimu sana, kila mtu ana mawazo yake, sikupangii kukomenti kwa sababu kuna wale watapenda na kuna wale watachukia. Komenti yako ndio ya msingi hapa. Asante sana, usisahau kusubscribe.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama JackSpecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4u TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Na kushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine.